Habari, leo nakupa siri juu ya marafiki tulionao, juu ya marafiki tunaoishi nao. Moja, tuna hawa wataka vitu vyetu, yaani hawa wapo na sisi kwa sababu ya vitu tulivyo navyo ambavyo vinawanufaisha kwa namna moja au nyingine. Huenda huwa tunawapatia vitu hivyo mara kwa mara, au wanaonekana na wao ni watu wa hadhi fulani kwa sababu wapo karibu na sisi, lakini hawana mapenzi ya dhati kabisa na sisi. Mbili, wataka siri zetu. Unakuta kuna mtu kaanzisha urafiki na wewe ili mradi tu ajue mambo yako, halafu akayasambaze kwengine, aidha kwa kulipwa au kutaka tu sifa. We ujiulizi, mambo mengine ya watu yanavujaje? Tena ukiangalia ni asiri kabisa. Ukichunguza kwa undani, wavujishaji ni wale waliojivika joho la urafiki. Tatu, watufanyao daraja. Kuna wale wapo karibu na wewe wakijua tu kuwa mambo yao yatafanikiwa kupitia wewe. Yaani anajua anaweza pata ajira kupitia wewe, anaweza pata connection fulani kupitia wewe, au hata akapata marafiki wa maana kupitia wewe. Mara nyingi hawa wa hivyo wakishapata wanachotaka, wanajiengua taratibu kutoka kwako, maana huna msaada tena kwao. Namba nne, hawa ni wanafiki. Hawa wako radhi walambe mchanga mbele yako ili kukuaminisha kuwa wanakupenda. Watakusifia, lakini hapo hapo watakuponda ukiwapa kisogo. Hawatakutetea mbele ya watesi wako, wataungana nao kukuponda. Tena wakija kwako watajifanya hawajui kinachoendelea. Watakusifia hata pale unaona kabisa ustahili hizo sifa wanazokupatia. Hawa ni hatari na kukuuza ni dakika 0 tu. Namba tano, hawa tunawaita ni wale wa shida na raha. Hawa ni wachache sana. Hawa ni kinyume cha hawa wanafiki. Watakutetea hata kama haupo, watakwambia ukweli hata kama unauma kiasi gani. Yaani hawa hawatakuaminisha tu wanakupenda kwa maneno, watakuonyesha kwa vitendo. Watakusifia sifa ambazo hata wewe mwenyewe ukiangalia unajua kabisa kwamba hizi sifa zinanifaa, na hawawezi wakakusema vibaya ukiwa haupo. Hivyo basi, unatakiwa uchunguze marafiki ulionao kisha ujitafakari. Je, una aina gani ya marafiki? Ukipata jibu, chukua hatua mapema. Hii ni Shavu TV, nami ni Linet Shavu. Shavu TV, njoo.